Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kutoka serikalini inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli leo tarehe 1 Julai 2019 ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kyela mkoani Mbeya Bi Lucy Mganga kutokana na utendaji kazi wake usioridhisha. Taarifa ya utenguzi huo imetolewa leo jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo. Uteuzi wa nafasi ya Kyela itajazwa hapo baadaye. Hali kadhalika Waziri Jafo amewataka wakuu wa mikoa wenye jukumu la ujenzi wa hospitali za wilaya katika maeneo yao kuzingatia muda wa kukamilisha ujenzi uliotolewa ambao ulikuwa ni Juni 30, pamoja na kuhakikisha taarifa ya ujenzi sambamba na picha imeshawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa hatua zaidi. Hii imetolewa na Rebecca Kwandu, huyu ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini pale TAMISEMI. Kwa hivyo ni taarifa ambayo Rais Magufuli ametumbua kigogo huyu mwingine ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya pale, anaitwa Bi Lucy Mganga. Inaelezwa sababu za kutumbuliwa kwake ni utendaji kazi wake usioridhisha. Rais Magufuli bwana, kwenye haya mambo hataki mchezo kabisa, ise hataki mchezo. Wakati unaisikiliza hiyo, kunayo nyingine pia imetoka Ikulu inaeleza rais pia ametua Chato leo. Hii hapa ni taarifa kamili. Bwana, ninayo taarifa kutoka Ikulu Dar es Salaam Tanzania ambayo inaeleza ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amewapongeza wananchi wa Chato mkoani Geita kwa kuitikia wito wa serikali wa kuongeza juhudi katika kazi za uzalishaji mali, hali inayoiwezesha wilaya hiyo kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pongezi hizo leo tarehe 1 Julai 2019 wakati akiwasalimu wananchi katika eneo la Njia Panda muda mfupi baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Chato akitokea jijini Dar es Salaam. Amefafanua kuwa akiwa angani kabla ya kutua amefurahishwa kuona jinsi wananchi wa Chato walivyochangamka kimaendeleo kwa kujenga nyumba za kuishi za kisasa, majengo ya biashara, majengo ya huduma za jamii na mashamba ya mazao mbalimbali. Namnukuu, anawapongeza sana, wapongeza sana wananchi wa Chato, mnachapa kazi kweli kweli na maendeleo yanaonekana. Chato inabadilika. Nilishasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kufanya kazi na kujenga nchi yetu, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa, kushikamana na kutobaguana ili kwa pamoja waijenge Tanzania ambayo ina rasilimali nyingi. Kabla ya kuwasalimu wananchi wa Njia Panda, Mheshimiwa Rais Magufuli amewasalimu na kuwashukuru wananchi wanaofanya kazi za ujenzi katika uwanja wa ndege wa Chato. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewasili leo katika kijiji cha Mlimani wilayani Chato kwa mapumziko. Ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato, leo tarehe 1 Julai 2019. Bwana,
Nimefurahi leo kwa mara ya kwanza kuteremka kwenye uwanja wa Chato. Chato oi! Tanzania oi! Kwa hiyo ninawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki. Hakikishieni kiwanja kinamalizika ili kiweze kutumika vizuri kwa wananchi wa maeneo mengine mbalimbali. Lakini ninawashukuru sana, asanteni sana. Nimeona nisiondoke hapa bila kuwasalimu. Hilo tu. Nitakuja siku moja tuje tukae hapa tupige story vizuri uwanja utakapomalizika. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awajalie sana.
ni maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.